Na kukomenti. E bwana, vita baina ya Zuchu pamoja na Mbosso inazidi kubamba, yaani watu wamekuwa wakizipambanisha show ya Zuchu pamoja na show ya bwana mkubwa Mbosso. Pale ilikuwa Yanga Day huku Simba Day. Sasa tuliweza kuona Zuchu aliweza kukashifu sana show ya bwana mkubwa Mbosso akisema kwamba show haikuwa nzuri, show ilikuwa mbovu na pia mazombi yalikuwa mengi sana. Aliongea vitu vingi sana bibie Zuchu, na zaidi na zaidi alisema kwamba ubunifu ni mkubwa ambao aliweza kufanya, lakini kitu alichoweza kukionyesha uwanjani ni ujinga mtupu. Sasa kutokana na hii kauli tuliweza kuona mashabiki waliweza kumnawa sana na kumwambia kwamba yeye si mtu ambaye mwenye roho nzuri kwa Mbosso. Amekuwa siku zote akimpa lawama na pia amekuwa mtu ambaye akimpa kashfa nyingi sana. Lakini leo hii tumeweza kuona bwana mkubwa Mbosso ameweza kumjibu Zuchu kwa uchungu na kumwambia kwamba heri yako wewe ambaye uliweza kuingia uwanjani na kitundu cha ndege, alafu leo hii unakuja unanipa lawama kwamba mimi niliweza kuingia na mazombi. Sasa mimi na wewe, embu aliyechafua uwanja ni nani? Wewe uliingia na majani na makaratasi ambayo hayana mbele wala nyuma, mwenyewe ukajidai kwamba ni malikia. Malikia wa kutokea wapi? Hakuna chochote ulichoweza kukifanya. Kama kuna watu ambao wanakupamba, basi hao huwa wanakucheka tu, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna chochote kitu ambacho ulichoweza kukifanya. Pia nataka nikupe onyo kwamba mimi sikufuatilii katika maisha yako ya aina yoyote wala kitu chochote ambacho unachokifanya, ila wewe umekuwa moja kati ya mwanamke ambaye unanifuatilia katika kila nyenendo za maisha yangu. Hivyo nataka nikusihi kitu kimoja kwamba siku ukirudia ujinga na upuuzi ambao unaofanya sasa hivi nitakuripoti, ala sivyo pia nitakufanya kitu kibaya, kwani wewe ni mwanamke na nina uwezo wa kukufanya kitu chochote, lakini kwa nini nijipatie kesi? Ni bora tu nikakuripoti ili serikali ijue ni namna gani watakudhibiti. Umekuwa ukiniongelea vibaya na umekuwa ukinichafua vibaya mitandaoni. Kiukweli huwa nakelekwa na unaumia sana kuweza kuona unaniongelea vibaya mitandaoni. Kiukweli hili jambo nataka kabisa lisiweze kujirudia katika maisha yako yote, kwani kitu ambacho nitakachoweza kukufanyia hautakuja kukisahau maishani mwako mote. Ya bwana, hilo ndio tishio ambalo bibie Zuchu aliliweza kupewa na bwana mkubwa Mbosso, kwani ameona sasa huyu binti anataka kunipanda kichwani, wacha nimpe vipande vyake ili akili yake iweze kumkaa sawa, maana amekuwa akinifuatilia kila siku na mimi binafsi sitaki kabisa mazoea na huyu binti, kwani amekuwa mtu ambaye hana shukrani hata mara moja. E bwana, mambo ni mengi sana baina ya Zuchu pamoja na Mbosso, wacha tuone hili ligi lao litaweza kuishia wapi. E bwana, nikusihi kama ndio mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya BIZOZA Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.